Mimi namshukuru Mungu hasa kwa mahali hapa. Kitu cha ajabu ambacho nilikishuhudia hapa nilipotoka Victoria kule Mbungoni, kuna wamama na kuna wazee, hata vijana ilipokuwa walikuwa kidogo, lakini walipokuwa kule chini walikuwa kimya, si rahisi ulikuwa za kujua kwamba yuko around. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni vigumu kujua kwamba kuna kitu anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipofika hapa nikajua kwamba kumbe kuna watu wa ajabu, watu ambao wanaweza wakafanya vitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana mshukuru Bwana sana tulikuwa mahali hapa mchana wa leo. Bwana asichukue muda mrefu kwa sababu okay, ni Mungu vile atatuongoza. Haja yangu ni kwamba ni upate ubarikiwe na uinuliwe kiwango kipya cha utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ombi langu ni kwamba Mungu akapate kufunua jambo jipya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kama na Biblia tusome katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa 29 kwa mioyo yenu yote na tuombe. Baba, nakushukuru kwa kuwa Mungu mwema. Asante kwa jina lako mchana wa leo. Acha neno la Bwana likafunuke katika marefu na mapana. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno yaliyoandikwa na nabii aliyeitwa Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alikuwa ni mtoto wa kuhani, na siku hizi ni wachache sana watoto wa makuhani kufikia kiwango na yeye awe mtumishi wa Bwana, huwa ni wachache. Wako ambao wamefaulu kuwafikisha watoto kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi, hata kama mimi babangu alikuwa mvutaji wa bangi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu wakati akiaga alimkubali Mungu, alimkubali Yesu akaokoka na alikufa akiwa ameokoka. Lakini tumekuwa mashahidi ya watoto wa wachungaji, tumekuwa mashahidi ya watoto wa mareverend, tumekuwa mashahidi ya watoto wa makasisi. Tunaona jinsi wanavyoishi. Hata tunaposoma katika kitabu cha Wafalme, tuna watoto wa yule kuhani mkubwa aliyekuwa anaitwa Eli. Kuna vijana wake walikuwa wanaitwa kina Pinehasi, kina Hofu, na yale mambo walikuwa wakiyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na yalikuwa na shida kwa sababu alikuwa na kiburi cha kwamba mimi ni mtoto wa kuhani mkubwa, kuhani mkuu. Wakati sadaka zinapoendelea kutengenezwa, Bwana anatoka nanzirani, anadunga nyama, anakula huko bado siko kwa moto, akiambiwa hakuna mtu anaweza kuongea kwa sababu ni mtoto wa kuhani. Lakini Yeremia, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa mtoto wa kuhani na Mungu akamtokea akiwa mtoto mdogo. Naamini ya kwamba alikuwa na njia zinazopasa, na akatokewa na malaika wa Bwana akamwambia kwamba wewe umechaguliwa kama nabii na utasema maneno ambayo Mungu atasema. Na akasema mimi ni mtoto. Akasema usiseme ni mtoto kwa sababu mimi nitaenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So Yeremia akachaguliwa kama nabii. Alipochaguliwa kama nabii akapewa unabii kwa ajili ya nchi ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa wameanza kufanya mambo yasiyofaa, na kuna watu walikuwa wanatabiria mambo na huku wanaendelea na njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Yeremia alifikia mahali akawa anaitwa nabii wa kulia. Yeye ndio aliandika kitabu cha Maombolezo, na walikuwa wanamuita nabii wa kulia kwa sababu alipokuwa akitazama wale mambo wanofanya watu wa Yerusalemu yalikuwa yakimtoa machozi kila wakati, wanafanya ibada visivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia kwamba kuna mabaya yatatoka kaskazini na yatawapata ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli kulitokea mfalme mkubwa kutoka Babeli aliyeitwa Nebukadreza. Alikuwa na nguvu zote na akawakanyaga Israeli, akabomoa kuta zake, akawachukua mateka, aliua watu na waliobaki akawachukua mateka, akaenda nao na akawafikisha Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa wakikaa, na kuna mahali walikuwa paka wengine walikuwa wanasema ya kwamba tunapokaa huko Babeli tunakumbuka Sayuni na tunaanza kulia, na wakawa wanamuomba Bwana ya kwamba tunataka turudi kule Sayuni.
Bwana Yesu asifiwe. Na watu walikuwa wanaanza kuwatabiria kwamba Mungu ataanza kumporomosha Nebukadneza na hatimaye mtarudi kwenu. Lakini Yeremia akawa anawahakikishia maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba ndio akaandika waraka kwa sababu yeye alibaki kule Yerusalemu. Walipochukuliwa mateka, yeye alikuwa amefungwa, ameteremshwa kwenye shimo kwa sababu anatabiri mabaya. Wakamfunga mahali, na walipomfunga kifungoni, adui akaja akawapiga, akaenda nao, so yeye akabaki kule. Bwana Yesu asifiwe. Na hatimaye Mungu akamtokezea na kumwambia maneno haya ambayo tumesoma katika kitabu cha Yeremia 29. Nimesema 23. Sasa Yeremia alikuwa anazungumza haya maneno akielezea watu waliokuwa wamekaa kule Babeli. Na akasema ya kwamba Mungu anasema hivi kwa wale ambao wamebaki Babeli, maana mimi ndio nilisababisha kwamba mchukuliwe mateka na mkae huko. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia ya kwamba mkiwa huko Babeli, nendeni mkalime mashamba, jengeni nyumba mkae humo, limeni mashamba na mkule matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia ya kwamba oeni huko na mzae muongezeke wala msipungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamwambia ya kwamba hata mabinti zenu mnaweza mkawaoza waume huko, waoe huko, wazae. Vijana wenu wapate mabibi, wazae na wasipungue, wazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema kuna wakati baada ya miaka 70 mimi nitawajilia, na ninapowajilia nitawachukua na nitawatoa na nitawafikisha katika nchi yenu. Na mwisho akasema kwamba ni kwa sababu ninajua mawazo ninayowazia mimi ni mawazo mema na si mawazo mabaya, ni mawazo ya kuwapatia tumaini katika siku za mwisho. Maana wakati huo mtaniomba nami nitawasikia, mtanitafuta nami mtaniona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ya kwamba ujumbe wangu nasema niko hapa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi katika maneno haya, sitaki kuzungumza mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapa, kuna sababu ambazo zilikufanya uwe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zilikufikisha hapa. Kuna makanisa mazuri, kuna makanisa yako na tiles, kuna makanisa yako na peni, kuna makanisa yako na screen, lakini kwa nini uko hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali kuna vumbi, tunapocheza sana unatoka na mafua. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwani mataifa makanisa ya tiles sikuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo akasema ya kwamba nenda ukajenge nyumba na ukae hapo, nenda ukapande na ukule matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana makanisa na wanasema upande mbegu huko, ndio kule huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yeremia anasema ya kwamba panda hapa na uvune hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapa ndio kuna matunda yako, hapa ndio kuna baraka zako. Sio ambao utume fungu la kumi kwa TV. Bwana Yesu asifiwe. Watu wahubiri anapotoa ashapeana pay bill number pale. Mpaka nikaanza kuchunguza nikaona kumbe ni makanisa ya Kenya ndio wako na hiyo kazi. Yaani kishaweka mahubiri tayari, pay bill iko pale, M-Pesa namba iko pale, tuma tayari, tena utume kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tena nakwambia kuna watu washatuma sasa wako na magari. Kuna watu washatuma wako na gorofa. Tuma, panda mbegu hapa. Na nikaona channel nyingine siku hizi mpaka imekuwa ya betting. Unaambiwa utoe 50 upate 200,000. Unaambiwa urushe hapo kwa hapo kwa namba iko pale pale tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alikuwa anawaeleza hao watu hata kama ni mahali hupapendi, alikuwa anajua. Na akamwambia kwamba hapo hapo ndio kuna baraka zako. Unapanda hapo na unavuna hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akazidi kuambia ya kwamba kama ni vijana wako huko na wanataka kuoa, wacha waoe hapo hapo. Funga harusi hapo.
Enda kufunga sijui ni wapi huko, hapa kwetu hakuna feni, yaani unapanga harusi hapa alafu enda kufunga sijui mpaka enda kuomba kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kanisa letu basi hata ukiula hakuna matching, mpita machi mpaka uteremke ma steps za kwenda chini, ushuke chini ndo za kupungua bibi harusi ukafanya ona umevunjika pua huko chini kwa chini huko. Yaani kanisa halipendezi. Ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuita hapa. Wewe ukichunguza chunguza ulipita, nikasikia ushuhuda wa watu wanasema ya kwamba nilipokuwa nikipita nikakuwa natafuta mahali kwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba Roho akaniongoza na nilipofika hapa Roho akanishuhudia ya kwamba ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zako ziko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kutafuta baraka, zitafute hapa, si kwa Pastor Ezekiel na uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima wako na uponyaji wako uko hapa, maana Mungu alikuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inakuwa hivi, unafanya kama ni Kilifi, mara kibarua kimeisha, alafu kinatokezea hapa, tafuta tafuta nyumba, waambiwa Vikwatani ndio kuna nyumba za rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mara kuuliza uliza, kwani kuna kanisa la Baptisti huko? Liko huko, liko wapi? Liko Vikwatani, uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yeremia alikuwa anawaambia kwamba ni Mungu ndiye aliyesababisha mtolewe muende Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mwenyewe ndio nilisema muende, kwamba nilisababisha kwamba muende huko. So mko huko na ninajua ya kwamba mko huko. Sasa pandeni huko na mvune huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema jengeni nyumba, laleni. Na kule mbele akawa anasema ya kwamba hata huo mji ambao mnaishi uombeeni amani. Bwana Yesu asifiwe. Maana amani ya huo mji ni amani yenu. Bwana asifiwe. Hapa ombea hili kanisa, ombea yule mshirika, muombee yule ambaye hajasimama, muombee. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni huyo ndio Mungu alikuweka karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ni unyonge umeuona wewe, Bwana Yesu asifiwe. Hebu muombee, omba, kwa sababu amani yake ni amani yako ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema ya kwamba kama ni kuomba mji huo, kanisa hili liombee amani, liombee baraka, omba upako, omba uamsho, lipae. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni wewe ndio uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia akawa anaambia kwamba huko ombeeni amani huo mji. Kama ni kuombea, uombeeni amani, maana amani ya mji huo ni amani yenu. Bwana Yesu asifiwe. So uko hapa, Mungu amekuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anasema ya kwamba mjihadhari, kuna manabii hutoka na kuanza kutabiri. Akasema msiamini hata ndoto zao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeoteshwa ya kwamba ndugu, wewe haufai kuwa hapa. Kulingana na kiwango chako cha pesa, ndugu, haufai ukawa hapa. Bora tekano ingie katika makanisa yaliyo na sura. Oh, Roho akaninenea. Hey. Yeremia akasema ya kwamba msiwasikize hata ndoto ambazo mtaoteshwa. Vizuri kama usichunguzi. Nioteshwa kwamba hata nilikuwa natembea nikaingia kwenye kanisa lingine hivi, wacha hilo kanisa lilikuwa na gate na kufunguliwa, na mimi nikajipata kwamba niko na gari aina yenyewe ilikuwa sijui ni Subaru, sijui ni Fielder, sijui ni nini. Inaonekana Mungu ananiambia kwamba kuna mazuri yangu mbele hapo. Wako washirika, hata tuko hapa, wengine hata hatuko nao sasa hivi, wameenda. Nasema huduma yangu haiko hapa. Wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema Yeremia ya kwamba basi ombee, na hata kama ni ndoto zile mnazooteshwa msizishike. Yale matabiri ambayo mtayasikia, yako matabiri utaambiwa, lakini mwenyewe unajua jinsi ulivyoingia mahali hapo, unajua kabisa ni Mungu alikuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na alikusababisha kwamba uwe hapa. Wewe ndio baraka ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio mkifaa ama ni kiungo cha mahali hapa. Kijana, nataka ujue ya kwamba wewe ndio umeitwa na Mungu kuwa hapa. Si kwa akili zako, ni Mungu amekutuma uwe mahali hapa.
Na wewe ndio utakayeinua mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utakayebariki kijana mahali hapa. Wewe ndio utakayetia moyo kijana aliyevunjika moyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hautaenda kuokoa kijana mwingine mahali, ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unataka ujue ya kwamba Mungu ni Mungu wa mipango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yeremia katika kifungu kile cha 13 akasema, najua mawazo unayokuwazia mimi. Ukiwa hapa, Mungu mwenyewe anajua ni kitu gani amekupangia. Bwana Yesu asifiwe. Anajua vile atakavyokuinua, hata kama unaona magumu sasa hivi, kama unaona hali haziendi sasa hivi na uko hapa, anasema ya kwamba najua mawazo ninayokuwazia mimi, maana ni mawazo mema na si mawazo mabaya, mawazo ya kupatia tumaini katika siku za mwisho. Maana anasema nitakujilia baada ya kipindi, alisema kipindi cha miaka 70, hizi ni 17, wakati wa ukamilifu wa Mungu anakujilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema utamtafuta na utamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika zile haja zako kuna wakati wa Mungu. Na mwingine akaandika, God's time is the best. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati wa Mungu ndio wakati mwafaka. Wacha ule wa kupamia, wacha ule wa kung'ang'ania. Wakati wa Mungu ukifika huwa ni wakati wa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijilinganishe na watu. Kuna mwingine aliingia kanisa na Pastor Ezekiel, sasa amejenga ghorofa. Mimi bado niko kibanda. Mimi kibanda tena naogopa kukaribisha washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unang'ang'ania ng'ang'ania, lakini ujue ya kwamba kuna wakati wa utimilifu wa Mungu, maana atakujilia. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapomtafuta ataonekana sana katika ile haja yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri hata kama ni kwa kuingia, omba kwa ajili ya mahali hapa, liombee hili kanisa, maana ni Mungu ndio alikuweka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema sitaongea sana kwa muda mrefu, mimi hata nikiongea sana huwa sauti inaanza kuisha, lakini hata katika hiyo naamini ya kwamba nataka ujisikie ya kwamba wewe si kwa akili zako, si kwa maarifa yako, si kwa uamuzi wako sana kwamba uko hapa. Ungeamua kutafuta mazuri, lakini kitu gani kilichokuweka hapa? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni Mungu aliyekuweka mahali hapa. Biblia inasema ya kwamba mimi, wacha tusome katika kitabu kile kifungu kile kile cha Yeremia mlango ule wa 4 29:4. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndo alifanya utoke kule Kilifi kuja hapa. Mungu alikufanya utoke kule Majengo umefika hapa. Mungu ndo alikufanya utoke kule Likoni na ufike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ana mawazo mema kwa ajili yako. Ana mawazo ya kukuinua, ana mawazo ya kukupatia tumaini. Bwana Yesu asifiwe. So nataka ukapate kumshukuru Mungu kwamba uko hapa na ujue ya kwamba ni usimame kwa zamu yako, kwa sababu ni wewe ndio uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utatufanya sisi tuinuliwe. Wewe ndio utatufanya sisi tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utambue ya kwamba wewe ni baraka yangu. Bwana Yesu asifiwe. So simama kwa zamu yako, na mimi nasema nimemaliza. Usimame tuombe. Asante Baba, katika jina la Yesu nalibariki na liinua jina lako kwa kuwa ndiwe Mungu wetu. Asante Bwana Mfalme kwa kuwa Mungu ulifunua maishani mwetu, nasi Bwana ni furaha yetu kuwa na Mungu kama wewe, Mungu aliyejaa upendo, Mungu aliyejaa rehema na fadhili za milele, Mungu asiyetuacha, Mungu anayetupigania na kutetea mfalme katika yote. Alibariki jina lako Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya wateule wako mfalme aliofika mahali hapa, wote waliolisikia neno lako Mungu wa rehema. Wacha na Bwana likazidi kufunuka, sauti yako Bwana ikazidi kunena katika mioyo yao. Wacha Bwana mfalme ikapate Baba kulipanua neno lako Bwana katika marefu na mapana. Jehova akalielewe na akaende katika hilo. Na kubariki Yesu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sote.
Bwana Yesu asifiwe. Limekuwa neno zuri, situmpigie makofi tena.
Zia ni mwalimu mzuri, ndio maana nimempa vijana. Mkimshika mtajua kitu. Biblia imesema wazi, wajuaje kwamba uko hapa kwa wakati kama huu? Bwana asifiwe. Kuna sababu ya wewe kuwa hapa. Na ndio Mordekai akamwambia Esther, wajuaje kwamba uko hapa kwa wakati kama huu? Na wewe pia uko hapa kwa wakati kama huu. Bwana asifiwe. Wakati kukiwa na mambo mengine ya kukufikisha mahali pengine, kuna sababu. Lakini kwa sasa uko hapa kwa wakati kama huu, wakati wa mahitaji, wakati wa kukaa kwa vumbi, wakati wa kujenga, wakati wa kupambana. Uko hapa kwa wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikawa nyumbani huko Gongoni kwa mazishi ya bibi wa mchungaji, na yeye mzee alikuwa Kisauni kwa wakati wake, akawa mchungaji hapo, mchungaji wa kwanza, lakini ulikuwa ni wakati wa yeye kuwa hapo. Baadaye akaenda Changamwe akaanza kanisa, lakini wakati huo akawa huko. Baadaye akaenda Tanzania akawa huko, na mwisho akaenda Gongoni. Ndiye mchungaji wa kwanza na ndiye alimwombea sala ya toba babake. Bwana asifiwe. So alikuwa anaenda kwa kipindi kwa sababu Mungu amemhitaji hapo. Na wewe pia uko hapa. Na akawa Kisauni na akajenga akamaliza, akaenda Changamwe. Akafanya mipango, akajengwa, akarudi akaenda Tanzania. Maana Mungu alikuwa anamtumia kwa kipindi hicho. Kule juu kukawa na kijana aliyeteseka kabisa. Watu wakaomba, miaka ya zamani, wakaomba, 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 akapata kazi nzuri, akapata kazi ya bank, akaanza kupata pesa, akanunua gari, akasema gari yangu haitakanyaga matope hapa. Akatoroka. Miaka miwili baadaye, kazi hakuna, anatembea champali mbili, maana hakujua kwamba ameletwa pale kwa sababu gani. Na wewe umeletwa hapa kwa sababu. Jivunie kwa hapa. Bwana asifiwe. Hata ukipigwa na joto la mabati, jivunie. Hata kama huna leso ya kujibebea, jivunie. Hata kama unajibebea na kitabu, bado jivunie. Maana uko hapa kwa wakati kama huu. Bwana asifiwe. Najua unaweza kutoka jasho mpaka ukashangaa, lakini Mungu amekuleta hapa. Hakupeleka mahali pengine. Kukiwa na jambo unafanya, maana uko hapa. Kukiwa na hitaji unaingia, maana uko hapa. Kukiwa na ibada unaingia, maana uko hapa. Kama ni mwimbaji, imba sana, maana uko hapa. Usiseme kuna waimbaji. Hata kama unajiona huimbi vizuri, njoo hivyo hivyo, fundishwa kuimba, maana uko hapa. Usiogope kufanya huduma. Bwana asifiwe. Hapa hatuangalii wa zamani na wa leo, tunaangalia huduma inayompendeza Mungu. Bwana asifiwe. So kama una huduma, ndio maana hata mgeni akiingia, akikaa wiki mbili tatu, namuuliza kwani huo una huduma gani? Nijue, maana inaweza lala na umeletwa hapa kwa wakati huu. Bwana asifiwe. Kama ni mpiga keyboard, rauka piga keyboard. Jumatano hakuna mpigaji, njoo upige. Ni mwimbaji, njoo imbe. Ibada ya kwanza hata haina waimbaji. Jumatano tunaweza kusimamisha Nyanya Nsila ndiye anaongoza chorus. Sisi Nyanya Nsila pia wakati wake umeenda sana, sema msaidie. Lakini wewe uko utafanya, maana utafuatilia. Ni wakati wako siku ya leo kutambua ya kwamba uko hapa kwa wakati kama huu. Haijalishi uko vipi, lakini Mungu amekuleta hapa. Kama kuna jambo la kufanywa hapa, uko hapa unafanya pamoja na wengine, maana uko hapa. Kama kuna ibada ni mpaka ufike, maana Mungu amekuleta hapa.
Hakukupeleka huko kwengine, alikuleta hapa, akajua ya kwamba kuna jambo ambalo linakuhusu ukiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tupate wimbo wa kuabudu, tuende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, niko hapa leo, niko hapa leo, nitumie, nitie nguvu, niinue nikiwa hapa, maana umenileta hapa. Ndiye Mungu, niko hapa, nanyenyekea mbele zako, niko hapa na baraka zangu ziko hapa, niko hapa, kazi yangu iko hapa, niko hapa, huduma yangu iko hapa, niko hapa, maisha yangu yako hapa, maana umenileta hapa, nitumie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kuna huduma za kutosha. Acha niombe kwa ajili ya huyu mama Manzo akiwa anatoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Hapa Bwana, Bwana nena nami, niko hapa Bwana, Bwana nena nami, niko hapa Bwana,
Bwana nena nami, niko hapa Bwana.
Bwana, niko.
Nikutane na baraka zako, niko hapa nikutane na amani yako, niko hapa nikutane na uzima wako, niko hapa nikutane na afya yako, niko hapa nikafanikiwe, niko hapa kaniinue, niko hapa kwa wakati huu nikakutane na jamii yako, niko hapa mchana wa leo nikakutane na afya yako. Mwambie Mungu, nina jambo, nina jambo, ni wakati wako, ni wakati wako. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Mwambie niko hapa, niko hapa, niko hapa, maisha yangu yabadilike nikiwa hapa. Mwambie niko hapa, niko hapa, niko hapa, maisha yangu yakabadilike. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, nina jambo, nina jambo, nina jambo, niko hapa, nina jambo, nina jambo, nina jambo. Mwambie niko hapa, nipokee baraka zako, nipokee baraka zako, nipokee uzima wangu, magonjwa yakaondoke. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Endelea kunena, nena, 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 nena jambo, nena jambo, nena jambo. Mungu yuko tayari, Mungu yuko tayari. Nena jambo, nena jambo kwa ajili ya maisha yako. Nena jambo sasa, nena jambo sasa. Omba, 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 omba. Yesu, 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 Yesu. Watu wako wako hapa, watu wako wako hapa, watu wako wako hapa, wanakuhitaji mchana wa leo. Wako hapa, wako hapa, wanataka kukutana nawe. Wako hapa, wako hapa, wanataka kukutana nawe. Wako hapa, wako hapa, wako hapa, wanataka kukutana na wewe. Wako hapa sasa, wanataka baraka zao. Wako hapa mchana wa leo, wanataka afya zao. Wako hapa mchana wa leo, wanataka ufanisi kutoka kwako. Wako hapa mchana wa leo, wakalipokee neno lako. Wako hapa mchana wa leo, wakasimame na huduma zao. Wako hapa, wako hapa, ukawainue katika huduma zao. Wako hapa, wako hapa, wazee wako hapa, wamama wako hapa, vijana wako hapa, watoto wako hapa. Kutana nao Yesu, kutana nao Yesu, kutana nao Yesu. Kutana, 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 kutana nao, kutana nao, kutana nao, kutana nao, kutana nao Yesu, kutana nao Yesu, kutana nao Yesu, kutana, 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 kutana na wazee sasa, kutana na wamama, kutana na vijana, kutana nao, kutana nao, kutana nao, kutana nao, kutana na maisha yao, kutana na watoto wao, kutana na wake zao, kutana na bibi zao, kutana na jamii zao. Wako hapa, wako hapa, wako hapa, kutana nao, kutana nao, kutana nao, kutana nao, kutana nao sasa. Yes. Yes.
Ninaona juu mbinguni Baba yangu anaabudiwa. Juu mbinguni Baba yangu
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie na kutawala. Ninalibariki jina lako na liinua Baba mchana wa leo, nasema ni asante, maana ni wewe Mungu unayestahili kuabudiwa na kuinuliwa. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako, limekuwa kioo cha maisha yetu, ya kwamba Baba tuko hapa kwa lengo, tuko hapa kwa sababu, na tunaomba kwa sababu tuko hapa, ukakutane nasi, kutana na mahitaji yetu, kutana na afya zetu, kutana na watoto wetu, kutana na kazi zetu, kutana na biashara zetu, kutana na mali zetu, kutana na kila mmoja na mahitaji yote, na jina lako Baba likatukuzwe. Mchana wa leo, aliye mgonjwa apone, maana yuko hapa. Asiyekuwa na kazi apokee, maana yuko hapa. Anayehitaji biashara apokee, maana yuko hapa. Wenye matatizo mbalimbali, matatizo hayo yote yakang'oke, maana yuko hapa. Nenda Baba ukapate kuwapigania, nenda Baba ukapate kuwatetea, maisha yao yakabadilike kuanzia mchana wa leo, maana hakuna lisilowezekana mbele zako. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.